News.
Na kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amekanusha madai ya kuwapendelea baadhi ya wanasiasa kutokana na matamshi yake juzi kwamba ofisi yake haitazipa kipaumbele kesi za ufisadi hadi baada ya uchaguzi mkuu. Kwenye mahojiano na KTN News, Haji amesema Wakenya walifafanua vibaya matamshi yake, akisema wapiga kura wana uwezo wa kutowachagua viongozi wafisadi.
Wakati hakimu mkuu Martha Mutuku alipoiahirisha kesi ya ufisadi dhidi ya mbunge wa Malindi Aisha Jumwa ili kumpa nafasi kushiriki kampeni za uchaguzi mkuu ujao, Wakenya walitoa hisia mseto, kauli iliyoendelezwa na matamshi ya hivi juzi ya kiongozi wa mashtaka ya umma kuwa ofisi yake hailengi kuzipa kipaumbele kesi za ufisadi hadi baada ya uchaguzi mkuu ujao. Wakenya walighadhabika.
We will still be dealing with the graft issues, and if and when they're ready, then we will proceed with them. I think some of the cases that were forwarded to us, for example, the three cases by the governors that were forwarded to us by EACC, we have returned them to EACC, asking them to make further areas to cover.
Aidha, kwenye mahojiano na KTN News, Haji amelitaka bunge kubuni sheria muafaka kufanikisha utekelezwaji wa sheria ya maadili ya wafanyakazi wa umma ili kuzuia wafisadi kushiriki uchaguzi.
And unless we have very clear legislation barring or saying that once a decision to charge has been made, you can't run for office, we will still be faced with these problems. The only way is to ensure that we elect people with integrity.
Haji amesema maamuzi yake kutopea kipaumbele kesi za ufisadi hayawazuii Wakenya kufanya maamuzi ya mwisho kwenye uchaguzi.
Once you hear a politician is being investigated or a decision to charge has been made, and we still don't have a conviction, will you still vote for that person to come back to office? And these are the hard questions that we have to decide as Kenyans.
Kesi ambazo Haji amesema atazipa kipaumbele ni zile zinazohusu washukiwa wa ugaidi na za vurugu za kisiasa wakati wa kampeni na kwenye uchaguzi mkuu ujao. Muremi Mwangi, KTN News.
Na wanasiasa wa mrengo wa ODM na wale wa UDA kwa mara ya kwanza wameungana kupinga hatua yoyote ya serikali ya kuongeza ushuru kwenye bidhaa muhimu.